Dakika 90 zimekamilika hapa kwenye uwanja wa Sokoine, mchezo wa michuano ya Ruvuma Cup 2023, ambapo vijana wa Ruvuma City wamefanikiwa kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Lisaboni City. Na tumezungumza na walimu, tumefahamu kiufundi hali ya mambo ambavyo ilikuwa. Tuko na mwalimu wa Lisaboni City ambaye atajitambulisha hapa na ataeleza sababu ya timu yake kupoteza mchezo wa leo. Mwalimu, habari za jioni?
Salama kabisa, habari na nyie pia?
Sisi salama kabisa, pole kwa matokeo.
Asante, tumeshapokea, tushapoa.
Pengine timu yako ilipoteza wapi mchezo wa leo na sababu hasa ya kupoteza mchezo ni nini?
Mpinzani alikuwa bora toka kipindi cha kwanza, alitumia makosa yetu, nafasi alizopata alizitumia. Timu yangu vijana nafasi wamepata akashindwa kuzitumia, ndio matokeo yakawa kama hivyo.
Timu yako ilionekana kucheza chini sana, wachezaji wako wakiwa wako slow sana. Pengine ni labda waliwachukulia poa Ruvuma ama kuna kitu ambacho hakiko sawa kwenye kikosi.
Mambo ya kujuana. Ndio hizi timu nyingi wanajuana, vijana wanashinda pamoja, wanacheza pamoja huko. Kunafika kwenye mpira basi analeta mazoea, kumbe mwenzake mmoja yuko serious, mwingine yuko serious, unakuja kushtuka mtu ameshakutangulia.
Unawaambia nini mashabiki wa Lisaboni City kuelekea kwenye mchezo wa marejeano?
Wasikate tamaa, ligi ndio kwanza inaanza, mechi ya kwanza kuna mechi ya pili. Kama yeye ameshinda mechi hii goli 2, basi na sisi tunaweza kushinda mechi ijayo goli 3.
Ubingwa upo kwenye mashindano haya?
Ubingwa lazima uwepo kwa sababu tumeingia ili tushiriki tuwe mabingwa, sio kushiriki tuna kutoka.
Niko na nahodha wa kikosi cha Ruvuma City bwana, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Bwana Ibrahim Hamisi.
Ibrahim Hamis ni center wa timu ya Ruvuma pasipo na shaka yote. Amefanikiwa kupata ushindi leo magoli 2-0 mbele ya timu ngumu sana Lisaboni City. Ipi siri ya ushindi?
Ni kujituma tu na mazoezi ya kila siku. Tukiamka mazoezi, asubuhi mazoezi, jioni mazoezi.
Wakati mnakuja kucheza mchezo watu walikuwa wanawachukulia poa sana, lakini baada ya dakika 45 za kwanza kuonyesha kiwango kizuri, mlirejea kwenye form na mmepata matokeo. Kuelekea kwenye mchezo ujao, matumaini yako yakoje?
Bado tunaendelea kujituma, mechi ijayo tufanye mazoezi vizuri, tuseme maelezo ya kocha. Nasema mechi ijayo tutafanya vizuri zaidi.
Unawaambia nini mashabiki wa Ruvuma City?
Watamia makubwa sana kupitia timu yetu.
Una uhakika wa kuchukua taji?
Uhakika.
Asante sana. Huyo ni nahodha wa Ruvuma akitanabaisha juu ya maandalizi yao, lakini pia tumezungumza na watu wa hamasa ama mashabiki wa timu hizo. Msemaji wa Ruvuma ambao wamefanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-0 mbele ya timu ngumu Lisaboni City. Bwana Muyao, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda fresh kama unavyoona, ni mwagala mwagala.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi sana.
Mmembamiza Lisaboni City mabao 2-0. Siri ya ushindi ni nini wewe ukiwa kama msemaji wa club?
Mimi niliwaambia tangia asubuhi kwenye kipindi, niliwaambia kuwa Lisaboni City mimi siogopi. Nimeogopa ni kudunda. Na kweli imeonekana leo dakika 90 Lisaboni City anapoteza goli 2 na nimemkosa kosa nyingi na nampa tu taarifa tena tunavyokutana kipindi cha pili, maana mzunguko wa pili tena kuna mtu namleta anaitwa Chiva Vilo toka Tunduru. Dogo mmoja ni hatari, wanakaa tena zaidi ya hizi.
Kwa una hakika utawabamiza chuma za kutosha mchezo wa marejeo?
Mimi cha kwanza target yangu ni kupata jezi za ligi. Nikifika hapo tena niingie tena kwenye makundi nichukue, naweza nikabeba hii ndoo.
Ulisikika ukisema kwamba timu yako haiko sawa kwa ajili ya mchezo wa tarehe 6 na ulisema wakusogezee mbele, lakini kile ambacho kilikuwa kimeonekana kwenye mchezo wa leo ni tofauti kabisa. Pengine ni mind game kuelekea kwenye mchezo.
Unajua sababu gani? Ile ni technique, yani kumwambia mtu mpinzani ajue wewe uko vibaya kumbe uko vizuri. Mimi niliwaambia nataka nisogeze ili kuisukuma ili watu wajue huyu kumbe hana watu, kumbe nina watu. Mimi sijaleta majina ya wachezaji, nimeleta wachezaji. Nimemleta mtoto darasa 6 na ndio maana nimempa jezi yake namba 6. Mwenyewe umeona namba 2, lakini wakubwa hawajapita.
Umepoteza mchezo leo?
Hapana, sisi hatujapoteza, bali hii kama ni marathon, umeelewa? Siku zote kwenye marathon yoyote mshindi anahitajika apatikane, sawa? Yeye kapatikana kwa dakika 45 cha kipindi cha kwanza, sisi tunaamini ni dakika 45 kipindi cha pili, sisi tunamaliza, tunapiga comeback.
Amefungwa magoli 2-0 na rafiki yako Muyao anazungumza sana kwamba waliwaambia watawatandika. Pengine leo nyie mnajipangaje kuelekea kwenye mchezo ujao?
Hapana, kwanza kabisa umeshasema Muyao. Siku zote sisi hapa tunasema mjinga shauriki hata siku moja. Umeelewa? Hata umpe milioni 2 hata chenchi ataenda kuchezea dubu. Sisi tunaamini tu kitu kimoja, hawa ni wakwetu, sisi ndo mabingwa. Mara nyingi hawa UVCCM wenyewe wanatujua. Kila tukija kwenye mashindano mbalimbali, tumewahi kuchukua UVCCM, tumechukua mashindano mbalimbali ambayo yalianzishwa hapa mkoani Ruvuma. Kila sehemu sisi ni mabingwa. Ndio maana mwisho wa siku sisi ndio wazee wa kupiga fujo zisizoumiza. Shukrani sana kaka.